Baadhi ya wananchi mkoani Singida wameiomba serikali kuharakisha kukamilisha ujenzi wa miradi ya maji vijijini ili kuondolea tatizo sugu la uhaba wa maji. Wananchi hao wametoa ombi hilo kwa naibu waziri wa maji na umwagiliaji Isack Kamwelwe aliyefanya ziara siku 3 mkoani Singida kukagua miradi ya maji, ambapo pia wamelalamikia gharama kubwa za uendeshaji wa mitambo ya kusukuma maji yanayotumia mafuta dizeli iliyofungwa katika baadhi ya vijiji. Leonard Manga anayo taarifa zaidi.
Ni kumtua mama ndoo kichwani.
Mara baada ya naibu waziri wa maji na umwagiliaji Isack Kamwelwe kuwasili mkoani Singida, amekagua miradi ya maji vijijini na mjini Singida, ambapo alipata fursa ya kuzungumza na wananchi na mamlaka ya maji ya mji wa Singida. Changamoto iliyojitokeza ni pamoja na vijiji vingi kutokuwa na huduma ya maji.
Sawa, wanashughulika, tunaangalia na macho na imekamilika, lakini mbona maji haya wananchi bado hatuyatumii?
Maji hamna kwa sababu ni kidogo, wakati mwingine anatoka kama vile machozi.
Lakini pia wananchi hawa wamedai gharama za uendeshaji ni mwiba mwingine kwa kamati za maji kutokana na mitambo mingi ya kusukuma maji kutumia mafuta ya dizeli, swala ambalo limeungwa mkono na mbunge jimbo la Iramba Mashariki Alan Kiula.
Mafuta ni kubwa sana, tungekuwa tumewekewa nishati ya jua, huu mradi tungeufurahia sana.
Lazima utoe 100,000 ili watu wanywe maji siku moja. Sasa unaweza kuona
Gharama ya kuweka sola pale. Tukishaweka sola pale, gharama lazima ishuke kutoka shilingi 50 basi tufike shilingi 20 kwa ndoo. Lengo letu ni kuhakikisha pale ambapo huduma ya maji ipo tunamtua mama ndoo kichwani.
Na kisha kutana na wataalamu mbalimbali wa halmashauri na mamlaka ya maji safi na mazingira mji wa Singida, ambapo mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na mazingira mji wa Singida akazungumzia mzigo mkubwa wa gharama za umeme.
Changamoto kuu ilikuwa na deni kubwa la bili za umeme, ambapo tumekuwa tukidaiwa takribani bilioni 510. Mwezi wa 6 mwishoni tulipokea pesa kutoka Wizara ya Maji takriban milioni 148 ambazo tuliweza kulipia deni hili.
Kila mwaka tuna bajeti 4 za maji, lakini asilimia ya maji bado iko 44. Ni lazima tujiulize kuna shida ipi? Ni problem ya coordination ndio hiyo ambayo umeifanya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Mkuu wa Mkoa wa Singida Dr. Rehema Nchimbi alikuwa ni miongoni mwa viongozi waliohudhuria kikao hicho.
Naibu Waziri, huko vijijini kwa mwananchi, hizi takwimu hizi ambazo zimesomwa hapa
Kutoka hapa Singida, mimi Leonard Manga wa TBC.